Hiyo sisi tunasema kama NCCR-Mageuzi, ofisi kuu ya Zanzibar, na hapa tuliopo ni viongozi wa mikoa mitatu ya Unguja, nikimaanisha kwamba kaskazini na kusini na mkoa wa Mjini Magharibi, kwa kauli moja kwamba tumewaita kuwaeleza kwamba sisi tunaunga mkono azimio la halmashauri kuu kwa kuwa ni chombo halali na kimetimiza wajibu wake wa kuwasimamisha viongozi ambao nimewataja, lakini wao wanahisi kama labda haki haikutendeka ya kusimamishwa. Basi tunasema zipo njia sahihi tu kwa watu waungwana kama wao ambao wanaheshimika katika chama, wanaheshimika katika jamii yetu ya Watanzania, ni watu ambao wanakubalika. Basi si busara sasa kuendeleza malumbano kupitia mitandao ya kijamii, kuendeleza malumbano kuhusisha ofisi ya msajili, kwamba ofisi ya msajili inatumika katika kubariki hayo ambayo wao wameita ni mapinduzi, ingawa sisi hatuoni kama ni mapinduzi, ni sehemu tu ya utaratibu ambao ulifuatwa. Kwa hiyo si vyema kuanza sasa kukichafua kwanza chama chetu, lakini si vyema pia kumchafua mlezi wetu wa vyama, ofisi ya msajili. Kwa hiyo tunapinga kwa kauli moja kuchafuliwa kwanza kwa ofisi ya msajili, kuonekana kwamba kuna ofisa wake labda ameshiriki katika maamuzi haya. Katika chama chetu hakuna maamuzi ambayo yanapigwa kura na ofisa kutoka ofisi ya msajili. Yeye alishiriki kama mwalikwa tu. Kwa hiyo si vyema kuanza kumuingiza katika malumbano ambayo hayahusiki. Lakini si vyema pia kuhusisha taasisi kubwa ya nchi ambayo imeaminiwa na ipo kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika malumbano ambayo wao hayawahusu kwa namna moja au nyingine. Wao kama ofisi ya msajili waliplay part yao kwa sababu walipata mwaliko, walishiriki kama wanavyoshiriki katika shughuli nyingine za vyama vya siasa, na wao walishiriki. Kwa hiyo tunasema tunapinga kwa kauli moja, kwanza kutuchafua kusema kwamba kikao cha halmashauri kuu ni kikao cha kihuni, lakini pia kuichafua ofisi ya msajili. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo tu ambayo tunataka ndugu zetu waandishi wa habari mtufikishie. Ni message fupi sana, lakini tukiamini imebeba ujumbe mzito kwa jamii ya Watanzania, hususan wanachama wa NCCR-Mageuzi na Watanzania kwa jumla. Lakini pia tuseme kwa wale wanachama, washabiki na wapenzi wote wa chama chetu, tuwaambie hakuna mgogoro katika chama chetu, isipokuwa ni namna tu ya mtu aidha kwamba ameridhia hatua zilizochukuliwa au la, na hiyo inatokea sehemu yoyote. Si kila hukumu mtu atakayopewa atakubaliana nayo, lakini kama kukubaliana nayo kama ambavyo nimeeleza, basi ziko hatua. Kwa hiyo niseme tu kwamba hakuna mgogoro, wanachama wanatakiwa watulie, taratibu zipo, halmashauri kuu imefanya kazi yake. Kwa hiyo sisi sasa kama wajumbe tunasubiri tarehe ya mkutano mkuu ili wale waliohusishwa katika haya au wale ambao wameadhibiwa katika haya watakwenda mbele ya mkutano mkuu ambao ndio chombo cha mwisho cha maamuzi kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Watakwenda kujitetea. Kwa hiyo wajumbe wa mkutano mkuu watakuwa na maamuzi, aidha kuwasamehe waendelee na shughuli za chama kama kawaida, au kusema kwamba kwa tuhuma hizi bwana, tunasema hata mwenyekiti tuache gurudumu liendelee na watu wengine.